Na wakazi wa kaunti ndogo ya Narok Mashariki wamesifia uongozi wa mbunge wa eneo hilo Lemanken Aramat kuhusu utumizi wa fedha za hazina ya kitaifa ya ustawi wa maeneo bunge NGCD. Wakazi hao waliodai kuwa eneo hilo lilikuwa limesalia nyuma kimaendeleo, sasa wamekiri kuwa kiwango cha elimu kimeimarika kutokana na kuboreshwa kwa muundo msingi shuleni humo, utoaji misaada ya masomo kwa maelfu ya wanafunzi kutoka familia maskini.
I truly respect the work that the CDF has done, and I feel to a very, very great extent that this school is because of what has been done by that fund.
Because of the magnitude and the quality of this project, I would say that if they are managed, if these funds are managed the way they have been managed here, then this should not be taken away. The area MP has been very supportive.
Imepeleka watoto wetu mbali, sababu kuna mtu labda hangeweza hata kutoa mtoto wake kwa nyumba ampeleke shule. Watoto wengine walikuwa wamekaa nyumbani. So wakati hii CDF ilitufikia area yetu, at least tuliweza kufikia hawa watoto na wakaweza kuingia shule.
As a parent and as chairman of development here, it means one CDF is removed from the MPs or the schools. It means all those poor children will not learn.